Kusema kweli, katika watu ambao tulikuwa tunashindana nao walikuweko ndugu zetu wa Kenya, walikuweko wenzetu wa Ethiopia, walikuweko wenzetu wa Eritrea na wa Shelisheli na wana nchi nyingine. Tulishindana nchi karibu 6 mpaka 8. Na mwisho wa habari, wale wote wenzetu ambao tulikuwa tuko nao, majaji tofauti ambao walipasisha kwamba Zanzibar iwe ni eneo salama la kwenda kufanyika hilo, waliridhika na usalama ambao upo katika visiwa vya Zanzibar. Leo nimewaita waandishi wa habari kwa sababu ya kutoa maelekezo pamoja na taarifa juu ya ujio wa na kufanyika kwa mkutano wa mamea katika miji salama ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar. Nianze kwa kusema ninayo furaha kubwa sana pamoja na wanahabari wenzangu kuweza kutangaza kwamba kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28 Agosti 2025 jiji la Zanzibar litakuwa wenyeji wa mkutano wa 7 wa viongozi wa dunia wa miji salama na maeneo ya umma na salama vile vile. Mkutano huo utakaoratibiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la wanawake UN Women. Tukio hili kubwa na lenye heshima kubwa hufanyika kila mwaka katika miji tofauti duniani. Linawaleta viongozi pamoja, wataalamu na watetezi kutoka duniani kote wakiwa na dhamira moja tu ya kuunda miji na maeneo ya umma ambapo wanawake na wasichana wanaweza kuishi, kufanya kazi na kustawi bila hofu wala vitisho vya ukatili. Jiji letu la Zanzibar ni eneo lenye urithi mkubwa wa kitamaduni, historia yenye mvuto na fursa zilizokuwa kwa kasi kabisa. Tumepata heshima kubwa kuwa wenyeji wa mkutano huo wa kimataifa ambapo tunatarajia kuwapokea wajumbe zaidi ya 150 kutoka takriban katika nchi zaidi ya 20, ambapo wajumbe hao watatoka katika mashirika ya kiserikali, taasisi za elimu ya utafiti, sekta binafsi, asasi za kiraia pamoja na mitandao ya kimataifa inayojitahidi kuimarisha usalama wa wanawake ili kuweza kutoa ushiriki wao utakaoonyesha umuhimu mshikamano wa kimataifa na kujifunza kwa pamoja katika juhudi za kukomesha ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Kwa jiji la Zanzibar, mkutano huo una maana ya kipekee. Jiji la Zanzibar ambalo ni mji mkuu wa Zanzibar na kituo kikuu cha shughuli za kiuchumi, kibiashara, utamaduni na huduma za kijamii, tunatambua changamoto za usalama wa miji zinazojitokeza kila mara, hususan katika masoko, vituo vya mabasi, fukwe na mitaa ya katikati ya jiji la Zanzibar. Tukishirikiana na wadau wenzetu, tayari tumeanza kuchukua hatua muhimu kukabiliana na changamoto hizo, zikiwemo kuimarisha kamati za usalama zinazotokana na jamii, kuboresha miundombinu ya umma na kutekeleza sera zenye kuzingatia usawa wa kijinsia. Hata hivyo, tunatambua bado kuna haja ya kufanya zaidi, hasa katika mitaa isiyohudumiwa vya kutosha na wakazi na makazi yasiyo rasmi. Mijadala katika mkutano huu wa siku tatu inahusu mitazamo ya ndani ya kijamii, kitaifa na kimataifa katika suala zima la uendeshaji wa miji salama. Washiriki pia watapata nafasi ya kutembelea maeneo mbalimbali katika Zanzibar ili kupata uelewa zaidi wa kina kuhusu hali ya jiji la Zanzibar na maendeleo yake yaliyofanikiwa na kufanyika kwa mashirikiano ya moja kwa moja na jamii. Katika mkutano huo, mamea wa nchi wa majiji mbalimbali wakiwakilisha nchi zao na viongozi wa serikali za mitaa wataweka ahadi na kueleza usawa wa kijinsia, kuboresha usalama wa maeneo ya umma na kumaliza ukatili dhidi ya wanawake na wasichana duniani. Ahadi hizi zitachangia kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa Beijing Platform for Action, ajenda mpya ya miji na malengo ya maendeleo endelevu SDGs.
Hususan lengo namba 5 kuhusu usawa wa kijinsia na lengo namba 11 kuhusu miji jumuishi na salama yenye ustahimilivu na endelevu katika dunia. Kupitia sheria, kanuni na miongozo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yenye lengo na lengo letu kuu ni kuhakikisha kuwa kila mwanamke na msichana Zanzibar anaweza kutembea mitaani, kusoma shuleni, kufanya biashara masokoni na kuchangia katika maendeleo ya jiji la Zanzibar kwa maeneo mengine bila ya hofu ya aina yoyote ile. Kwa kufanikisha lengo hilo, tunahakikisha maeneo yetu ya mijini yanakuwa mfano wa kuigwa na yenye usalama, maendeleo na ujumuishi. Kwa kumalizia, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kukubali kwa moyo wa dhati kabisa mkutano huu kufanyika katika visiwa vya Zanzibar na hatimaye vile vile kuwa pamoja na wenzetu katika nchi tofauti duniani ili kuweza kuwa pamoja, lakini pia kuwashukuru sana ndugu zetu wa UN Women kwa kutoa mashirikiano ya dhati kabisa kwetu ya kitaifa na ya kimataifa kwa mshikamano wao wa dhati kabisa na kujitoa kwao katika dhamira hii muhimu, na nawapongeza kwa moyo wa ukarimu washiriki wote wa mkutano huu ambao watafika hapa Zanzibar. Zanzibar ni katika miji salama, tunawakaribisheni katika visiwa vya marashi ya karafuu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.